Tukio la Kili Icons 2025 7 Special. Mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ni waziri wa fedha. Makofi haya na shangwe hizi ni ishara kwamba tumeleta mgeni rasmi sahihi. Kamati yetu ya maandalizi iliumiza sana kichwa ni nani ambaye atakuja kuliongezea hadhi tamasha letu. Kwa tuliona Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba anaweza kuwa mtu sahihi, na tuna sababu pia za msingi. Sababu ya msingi ya kwanza ni mdau mkubwa wa michezo na burudani. Yaani kwenye masuala ya michezo yuko front. Na sababu ya pili, japo si kwa umuhimu sana, ni shemeji yetu. Mke wake anatoka Kilimanjaro. Kwa hiyo bibie Neema Mwigulu ambaye ni dada yetu, imetumika pia nguvu ya ushawishi kuhakikisha kwamba tunalipata hili jambo. Kwa hiyo ndugu zangu, taarifa rasmi ni hiyo, lakini na sababu nyingine ya nyongeza, sisi ni vijana wake. Tulipomshirikisha tukamwambia, kaka, hili ni jambo la familia, wewe ni kiongozi mkubwa, tutaomba mwaliko rasmi, lakini hili ni jambo tunaomba ulitazame katika sura pia ya kifamilia kama vijana wako. Tunaomba sapoti yako, uje utuunge mkono. Na yeye pamoja na ugumu wa ratiba alizonazo akasema nitahakikisha na kuwepo tarehe 7 mwezi wa 7 Jumatatu katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Ushirika.
Kwa hiyo upande huo wa burudani, kwa maana upande wa mziki na DJ, tumemkabidhi DJ Ali B shughuli ya kuwaburudisha wana Kilimanjaro. Eneo la pili ni eneo sasa la performance. Bana sasa mshaeta na nini performances zinakuwaje? Ni wasanii gani ambao watakuja kutuburudisha siku ya kesho? Namba moja tunaye mgeni wetu ambaye kwa hizi siku mbili ameshakuwa mwenyeji. Vanilla Music, sijui yuko wapi hapa, lakini amezunguka zunguka hapa Soweto Soweto, kazunguka zunguka Moshi mjini hapa, ameshakuwa mwenyeji. Kwa hiyo kesho Vanilla Music atakuwepo pale viwanja vya Ushirika kutugea burudani. Lakini tukasema sisi, unajua sisi watu wa Kilimanjaro tuna namna tunajiamini wenyewe kwenye mambo yetu. Tukasema hatuna sababu ya kuongeza msanii mwingine wakati huu mkoa umebarikiwa wasanii wenye vipaji vikubwa kwelikweli. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wasanii wote wa mkoa wa Kilimanjaro. Sizungumzii hawa watu, unajua tu una sauti ya kuimba, ulienda kwa DJ si kwa producer ukarekodi nyimbo zako pale anado ukataka kuja kutusumbua kesho. Nazungumza wasanii wanaojimudu. Kesho ni nafasi ya kwenda kuionyesha Tanzania uwezo ambao uko nao. Umeona kundi kubwa la waandishi ambao tumewaleta hapa Kilimanjaro kwa ajili ya kukava hili tukio. Sababu kubwa ya msingi ni wewe ambaye unatusikiliza sasa hivi. Wewe msanii ambaye unajua una uwezo, kesho vyombo vyote vya habari hivi vinataka vikutazame, uionyeshe Tanzania talent ambayo uko nayo. Na uzuri ndugu yetu Vanilla alitudokeza jana, inaweza kuwa fursa na wewe ukasajiliwa kwenye moja ya lebo kubwa hapa Tanzania. Sasa hatutaki kunyima hii fursa kwa vijana nyumbani, tunataka waje wa perform. Kwa hiyo kuanzia muda huu, ambaye anajua ana kipaji awasiliane na mratibu wetu, mkurugenzi wa Akili Wonders Laurent Kinabo, au afike kwenye ofisi za Akili Wonders kwenda kujiandikisha. Lakini tutakuchuja, yaani watu tukuangalie wewe msanii kweli, tutakuchuja. Tuwezi kuweka hapa umati wa watu uje wajae hapa alafu tukupe maiki uanze kutuimbia mabata madogo madogo yanaogelea, tutakukimbiza hapa. Kwa hiyo tutachuja mapema. Ukienda kuandikisha tutakatujue nyimbo zako. Uzuri tunaye Vanilla atasikiliza, huyu kweli aliomo yamo, tunakupa platform ya kuja kuperform siku ya kesho. Hiyo ni kwa upande wa wasanii. Eneo lingine ambalo ni muhimu kuligusa ni eneo sasa la hii nafikiri la mechi nimeshamalizwa ile gift. Kila kitu kiko sawa. Tunao ili eneo la host ni muhimu na tuliseme au tulie kama surprise.
Tuliache.
Okay, tufanye, kuna surprise nyingine tumeiandaa kesho kwenye upande wa host.
Mtu ambaye atatuongozea shughuli yetu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Gift amenishauri tuikipu hii kama surprise ili kesho watu wakija wakutane na hawa ma MC wa viwango vikubwa wakitetemesha ushirika na wakiwapa watu burudani. Kwa hiyo tumetafuta ma MCs wa viwango vya juu kabisa, ma MCs namba 1. Mnaweza mkafanya tafiti zenu na mkajua kesho mkija mtakutana pia na watu wenye viwango vya juu kuhakikisha kwamba watu hawapoi. Yaani tulizingatia mtu anayelipa kiingilio chake akiingia hapa ushirika asipoe kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Eneo lingine la mwisho ambalo ni muhimu kuligusia pia ni eneo la vyakula na eneo pia la vinywaji. Hawezi watu wakaingia hapa kutoka saa 6 mchana mpaka saa 1 jioni watu hawajakunywa chochote, hawajala chochote. Tuliwatangazia kutoka mwanzo kwamba tamasha hili litakwenda pia kuonyesha asili ya vyakula vya hapa, lakini pia vinywaji vya hapa. Hatuwezi kuwa tunakutana wana Kilimanjaro alafu mbege pale hainyweki. Ni jambo lisilowezekana. Kwa hiyo wadau wote ambao wanajua wao wako tayari kuja kuhudumia crowd kwenye eneo la vinywaji, kwenye eneo la vyakula, muda ndio huu. Changamkieni hii fursa, onaneni na mkurugenzi wa Kili Wonders Laurent Kinabo, atawapa. Hapa tukitoka tunakwenda uwanjani kukata hayo maeneo sasa. Bwana, vyakula vitakuwa hapa, nyama choma zitalika hapa, vinywaji vitwanyweka hapa. Ukija wewe kutoka nyumbani, ukija kesho ushirika, maana yake unakuja kupata burudani isiyopungua hata 1%. Tumezingatia kila kitu. Kwa hiyo kwa watu wote ambao wanadili na masuala haya, vinywaji, chakula, tafadhali sana kutoka muda huu wasilianeni na mkurugenzi wa Kili Wonders Laurent Kinabo. Ukimkosa physically, nenda kwenye ofisi za Kili Wonders pale, nenda kawaeleze jambo lako, utapewa platform na maelekezo jinsi gani unaweza kuja kuhudumia shughuli ya kesho. Eneo lingine ni eneo la usalama. Mtu anasema sasa mnalika vitu vyote hivyo, issue ya usalama iko vipi? Ndugu zanguni, kuonyesha kwamba hii tamasha la Kili Icons tunataka liwe tamasha la mfano